Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka mlima Rungwe.
Yaani usafirishaji wa hii ng'ombe, hii nani wa ng'ombe, sawa?
Basi.
Ndio.
Tu kama kazi zetu zinaturahisishia sisi wananchi, kama mazao ya shambani, kuni, kutubebea kuni na vitu kadhalika vingine.
Yaani kwa mfano labda
Ambayo changamoto ambayo tunaipata
Yes.
ni nanili njia, umeona, barabara mbovu.
Mbovu.
Serikali tusaidie tu kwa nani changamoto ambazo tunazipata.
kwa namna yoyote ile. Yaani serikali labda kama ingetusaidia njia rahisi labda kuna nini kutatua matatizo yetu. Labda kusaidia kuna nini barabara, kutengeneza barabara kwa mfano za humu njia ambazo zimekatisha katisha barabara ni mbovu sana. Wa masika inakuwa ni vigumu sana tunaposafirisha labda tofali nini na mazao, yaani napoenda shambani kunakuwa na changamoto.
Labda kwa mfano mtu anataka kukodi ng'ombe, anakodi kwa kiasi gani labda kwa usafiri, kwa trip?
Ng'ombe inategemeana na umbali unakoelekea. Kwa mfano labda unatoka Mbimba unaelekea Karasha ni shilingi 10,000.
10,000. Okay, na huyo ana uwezo wa kusafiri umbali gani?
Ng'ombe anaweza kusafiri umbali wa kwa mfano kwa siku kilomita 10,
Kilomita 10, na anabeba mzigo labda wa tani ngapi?
tani moja.
Tani moja hawezi kubeba.
Tani moja anabeba.
Hawezi. Hawezi.
Sasa pick up na hii kuna utofauti.
Okay. Sasa unaitwa nani?
Hawezi.
Mimi naitwa Nebert Mwampashi wa Karasha.
Mkazi wa wapi? Unatoka wapi unaenda wapi sasa?
Natoka Karasha naenda Mbimba hapa
Au kwa kazi nyingine ambazo zinatumika kwa ng'ombe ni nini?
Wanashingi wanaliwa kwa kazi.
Kazi zingine ambazo zinatumika badala ya kubeba mizigo, kazi nyingine hebu eleza.
Kulima na ng'ombe, kulima mashamba.
Kwa wewe ana uwezo wa kulima ekari ngapi labda?
Kwa heka moja unaweza kulima siku 4,
au siku tatu.
Siku 4.
siku 3 au siku 5, siku 4.
Inategemeana na ng'ombe alivyo.
Au sababu ng'ombe naye kwa sababu anatumia damu kama sisi. Alafu tumpunguzie uzito.
Okay. Sawa sawa, labda unadhani nini sasa nyinyi kifanyike ili kuwasaidieni nyinyi haswa vijana ambao ni wajasiriamali ambao mnapenda kuwezeshwa ili muweze kufanya shughuli zenu kwa tija?
Hapa
Labda serikali inaweza kutusaidia labda kutupa mikopo midogo midogo, kutukopesha ili kwa mfano labda tukiwa na mtaji tunaweza tukarejesha. Kwa mfano mimi naweza ikanisaidia kwa kilimo. Kwa mfano kiangazi saizi tunafyatua tofali, tunaweza tukatafuta vijana wakasaidia kufyatua tofali.
Okay. Halmashauri kuna mikopo inayohusiana na vijana, wanawake na walemavu. Mmeshawahi kuisikia mikopo ya kuna 10% ya mikopo inayotolewa na halmashauri?
Ndio nasikia ila ni kwa kina mama, sijui
akina mama kwa viongozi, yani inakuwa challenge moja kwa moja. Kwa hivyo sisi hiyo mikopo haijawahi tushirikisha hiyo mikopo.
Kina mama.
kwamba sisi labda tukashirikishwa kwamba tupewe vijana,
Hamna. Kwa mfano hata tasafu hizi wengine utakuta wazima kama sisi wanapewa, lakini wakina bibi wengine wameacha nyumbani hawapewi.
lakini wanapewa.
Hilo naomba nalo ni changamoto mliangalie hapo.
Hapa sasa hapo inakuwa ni changamoto unapouliza labda viongozi wako kwamba tusaidie mikopo, wanakuambia tutafuatilia, afu kweli hawafuatilii.
Okay.
Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.